Tukisema asante Bwana kwa kuwa umekuwa pamoja nasi kuanzia muda wa maombi hata muda wa sifa na shukrani. Bwana, wewe umekuwa pamoja na kila mmoja, umesema naye, nasi tunakukaribisha tena Bwana, wakati tunapoenda kusikiliza neno lako, ukamtumia mtumishi wako kama chombo sawa sawa na mapenzi yako. Tunasema ni asante Mungu kwa kuwa tunaamini utaenda kutuhudumia katika jina la Yesu, amen. Amen. Unaweza kumshangilia Bwana kwa makofi mengi. Haleluya.
Mungu awabariki sana timu yetu ya sifa na shukrani. Mungu awabariki kwa utumishi wenu mzuri na muendelee katika kazi hiyo. Haleluya. Haleluya. Alo, mbona sisikii mnajibu? Haleluya. Amen. Aha. Unajua kuna watu wanaweza kadhani hampo, kumbe mpo. Basi ninayo furaha kubwa tumepata neema ya kukusanyika tena Jumapili, na kama ambavyo ilikuwa Jumapili iliyopita, tayari tulianza somo la muhimu sana. Tulianza somo ambalo linasema namna Biblia inavyomtambulisha Yesu. Na leo ni mwendelezo wa somo hilo. Wote ambao mnafika kwa mara ya kwanza, tuna furaha sana kujumuika na ninyi. Karibuni sana katika ibada hii. Na tumaini langu ni kwamba Yesu atawahudumia kiukamilifu. Amen. All right. Kwa hiyo wiki iliyopita tulianza na utangulizi wa somo hili ambalo ni mfululizo utakaotuchukua muda mrefu. Na tulianza utangulizi katika somo la namna Biblia inavyomtambulisha Yesu. Tulichofanya wiki iliyopita, tulianza kwa kuangalia namna Yesu mwenyewe anavyouliza utambulisho wake kwa wanafunzi, na anaanza kwa kuwauliza watu wanasema nini kuhusu mimi? Na baadaye Biblia inasema Yesu anageuka na wauliza wanafunzi wake wenyewe kwamba na ninyi sasa mnasema nini kuhusu mimi? Baadaye tuliangalia mkanganyo wa utambulisho wa Yesu katika Biblia, na tukasema kuna baadhi ya maeneo katika Biblia ambapo kumekuwa na sintofahamu kuhusu Yesu. Tulisema Yohana Mbatizaji mwenyewe amekuwa na nyakati za kuwatuma wanafunzi wake waulize, je, Yesu huyu ndiye yule ajaye au tumsubiri mwingine? Na mara tukaanza kuangalia namna 23 ambazo Biblia imemtambulisha Kristo. Lakini mara baada ya hapo tukaangalia sababu 9 za kwa nini tuwe na ufahamu wa utambulisho wa Yesu. Sasa katika mfululizo huu leo tunaanza na sura ya kwanza. Tutakuwa na sura 23 kwenye kitabu hiki, na hii ni sura ya kwanza kati ya hizo. Bwana asifiwe. Leo tunaanza kwa kuangalia maana na nguvu ya jina la Yesu. Na ungeuandika kwa usahihi, maana na nguvu ya jina Yesu. Maana na nguvu ya jina Yesu. Wale ambao hamjapata nafasi ya kufuatilia somo hili tulipokuwa tumeanza kwenye YouTube channel yetu Ecclesia Mission, kuna mafundisho ya Jumapili. Kwa hiyo una uwezo mara baada ya ibada hii au wakati wowote ndani ya wiki hii kwenda kwenye YouTube channel na ukajifunza na ukawa na mfululizo mwingine kama wanafunzi wengine walio kwenye darasa la leo. Lakini leo tunajielekeza kwenye sura ya kwanza tunapoangalia nguvu na maana ya jina nani? Yesu. Maana na nguvu ya jina Yesu. Katika Sasa hivi napenda tuanze kwa kufahamu kwamba utambulisho rasmi wa kila mtu unaanza na jina lake. Kwa hiyo utambulisho rasmi wa mtu msingi wake ni jina la mtu. Kwa hiyo mara tu mtoto anapozaliwa, zinaanza kufanyika kila jitihada za kupata jina la kumtambulisha kwa ulimwengu. Na sasa katika jamii mbalimbali, wazazi au walezi wametumia mbinu zifuatazo kuita majina ya watoto wao. Naomba uzingatie, tunajadili kuhusu utambulisho rasmi wa mtu. Unaanza na nini? Jina lake. Hauanzi na kazi yake, unaanza na jina lake. Kwa hiyo unaweza ukasema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tutasubiri utuambie yupi, si ndio? Ukisema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bado hujamtambulisha mtu, umetambulisha ofisi. Kwa hiyo utambulisho rasmi wa mtu unaanza na jina lake. Ndio maana utambulisho wa huyu tunayemwamini kwamba ametusamehe dhambi zetu kwa damu yake na kutuunganisha na Mungu unaanza na jina lake. Ndio maana lazima kujua maana na nguvu katika jina linaitwa nani? Yesu. Kwa hiyo mara mtoto anapozaliwa kunakuwa na jitihada mbalimbali, na jitihada hizi zimesukwa katika mambo yafuatayo. Watu wanawaita watoto wao majina, namba 1, kwa kuzingatia nini? Watu wanazingatia hali walizopitia wakati mtoto anazaliwa, wakati mama yake anabeba mimba na wakati mtoto anazaliwa, hali ambayo aidha mama mwenyewe au ndoa, wanandoa walipitia, then wanamuita mtoto wao cha usiku. Kwa hiyo wengi wanaangalia namba 1, hali wakati mama ni mjamzito na wakati mtoto anazaliwa. Wana maneno kama Bahati, majina kama Bahati yametokana na nini? Jina Bahati limetokana na mazingira ambamo mtoto alizaliwa. Namba 2, watu wanawaita majina watoto wao ili kuendeleza majina ya wazee wa kwao. Kwa hiyo kuna watu wanawajua mababu zao, alafu anasema huyu mtoto ataitwa jina la babu yake. Na kwa hiyo mnaifahamu story. Kwa mfano kwenye kipindi cha nani, Yohana Mbatizaji, watu wakaja wana majina mbalimbali wanataka kuyatumia na wanataka wamuite Yohana majina mengine. Baadaye mama yake akasema mtoto ataitwa Yohana. Wakasema mbona jina hili aliko katika ukoo wenu? Kwa hiyo walikuwa wanatafuta jina la mababu, wanataka kuendeleza utambulisho wa mababu. Kwa hiyo kuna baadhi yenu mna majina ya mababu au mabibi, na masikitiko, wakati mwingine watu wanasema babu amenitokea kwenye ndoto, amesema mtoto msimuite jina jingine. Na Biblia inafundisha kwamba wafu wakifa, mwanadamu akifa hawezi kuwa kwenye mawasiliano na ulimwengu huu unaonekana. Kwa sababu Biblia inasema naye tajiri akatamani kumwambia Ibrahim na kusihi, unitengenezee fursa kidogo nirudi duniani nikawahubiri ndugu zangu walio kule. Ibrahim akamwambia, alo, hakuna ushirika kati ya mahali ulipo ambapo ni kuzimu na duniani. Na kwa hiyo walio duniani wasipowasikia manabii walio duniani, shauri lao imeisha. Kwa kuna baadhi ya watu wazazi wanasema, unajua mama aliota ndoto, baba aliota ndoto, babu anamwambia mtoto aitwe jina la babu. Hii ni ndoto ya kipepo. Kwa hiyo kuna kitu kinakaribia kuunganishwa kati ya huyu mtoto unayemzaa na huyo babu ambaye mnasema mmemwota, na wewe haujui ni kitu gani. Kwa hiyo namba 2, watu wanawaita watoto wao majina ili kuendeleza majina ya wazee wa kwao. Namba 3, ili kuendeleza mila na desturi za kwao. Ukimuuliza mtu jina lake linamaanisha nini, anasema ni la Kiruga. Subiri, ni vizuri kwamba ni la Kiruga, linamaanisha nini? Jina amepewa kama namna ya familia kujikumbusha tamaduni na mila za ukoo wao. Na naomba nikutangazie leo, kila tunachokiita mila, Ni taratibu ambazo wanadamu wengi sana bila kujua zimewalazimu kumwabudu shetani, na kila tunachokiita utamaduni kama kinapingana na kweli ya Mungu ni uabudu wa shetani, ni mawazo ya kibinadamu yanayompiga Mungu. Kwa kuna watu wanapewa majina na yanahusu mila na tamaduni za kwao. Ni hatari sana. Namba 4, watu wanawaita watoto wao majina ili kubakiza kumbukumbu ya mapenzi binafsi. Kwa hiyo kuna mtu anapenda sana mapenzi binafsi, ni kama mpira wa miguu. Kwa hiyo ghafla mtoto wake amezaliwa, anasema lazima nitamwita Ronaldo. Ana jina linahusu mapenzi binafsi, na mara nyingi yako kwenye eneo la michezo na eneo la siasa. Mtoto huyu nitamuita Nyerere. Kwa hiyo watu wengi sana eneo la 4 wanawaita watoto wao majina kwa sababu majina haya yanawarudishia kumbukumbu ya mapenzi binafsi. Napenda sana mpira, naipenda sana timu ya Yanga. Na miaka ya zamani tulikuwa na mchezaji anaitwa labda Shadrack Nsajigwa, mwanangu ataitwa tu Nsajigwa. You see, mapenzi binafsi. Hata hivyo, katika ufalme wa Mungu majina yanatolewa kwa sababu mbili. Wewe uliyeokoka, jina lako lazima liakisi mambo mawili tu. Namba 1, uhusika wa Mungu katika maisha yako. Uhusika wa Mungu katika maisha yako. Usiseme tu nina jina la Biblia. Linamaanisha nini? Nina jina ambalo lipo pia kwenye Biblia, subiri, linamaanisha nini? Namba 1, lazima limaanishe uhusika wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa mfano, jina Elisha maana yake Mungu atatuokoa. Jina El Shaddai maana yake Mungu mwokozi, mwenye uweza au Mungu mwenye nguvu. Jina Yohana maana yake neema ya Mungu. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Mungu anakifanya na kimebebwa kwenye jina husika. Namba 2, kusudi la mtoto aliyezaliwa. Jina linatakiwa kubeba kusudi, aidha linabeba uhusika wa Mungu au linabeba kusudi la mwenye jina. Kusudi la mwenye jina. Mara nyingine kwenye uhusika wa Mungu tunajadili kuhusu matendo ya Mungu aliyoyafanya katika kipindi fulani cha maisha ya watu. Matendo ya Mungu aliyoyafanya. Na kwa hiyo jina limetolewa ili kutukumbusha namna Mungu alivyofanya A na B. Kwa hiyo jina lazima litolewe kukumbusha au kuongeza ushirika kati yetu na Mungu. Yasitolewe majina kwa sababu kuna ndoto zimeotwa na kuna majina ameyaona. Kwa mfano Melek maana yake Mungu ni mfalme. Na tulimpa mtoto huyu jina kwa sababu tulikuwa kwenye kipindi ambacho hakukuwa na namna nyingine ya kuelezea kinachotokea isipokuwa Mungu anatawala maisha yetu na kila kitu anakishughulikia. Usio kadhani kwa sababu tulikuwa kwenye session ya majina ya Yesu, rafiki. Maana kilikuwa ni kipindi tunachofundisha masomo kama haya pia, mtoto akazaliwa. Lakini kimsingi kilikuwa ni kipindi ambacho mzunguko wangu na mama mchungaji ilihitaji Mungu tu ili aliyokuwa yanatokea yatokee. Na kwa hiyo tukasema mtoto wetu ataitwa Melek, yani Mungu ni mfalme. Kila tunapomuita jina tunajikumbusha kwamba Mungu ni mtawala wa maisha yetu. Narudia tena mara ya mwisho, majina kwa watu wa ufalme huu lazima yaakisi uhusika wa Mungu, namba 1. Namba 2, lazima yabebe kusudi la mtoto huyu ambaye mmempa jina husika. Haleluya. Ndio maana kuna baadhi ya watu nikisikia majina yao nasema hautaitwa hivyo tena, utaitwa jina hili. Na kila siku nitamuita hilo jina kwa sababu lina mantiki limeibeba. Watu wengine katika mbatizo tutasikia majina yenu na Kuambia tafuta majina, tafuta jina, na ukikosa tutapendekeza jina la kukuita litakalobeba kumbukumbu ya Mungu na mara nyingine litakalobeba kusudi la Mungu. Okay. Naomba tuangalie matumizi ya jina Yesu kati ya Wayahudi. Kwa hiyo tunarudi kwenye Biblia na kuna kitu tunataka tuangalie wakati tunaelekea kuangalia maana na nguvu, kwa nini huyu mtoto aliyezaliwa na bikira alipewa jina Yesu. Lakini kabla tujafika huko, turudi kwenye rekodi ya historia tujue matumizi ya jina Yesu kati ya Wayahudi. Matumizi ya jina Yesu kati ya Wayahudi. Wote tunafahamu kwamba Wayahudi hawa ni watu wa taifa la Israeli, na Biblia imetufundisha kwamba ndimo Kristo alimozaliwa. Na kwa hiyo tunataka kufahamu katika jamii ya Kiyahudi kuna nini kilikuwa kinaendelea. Namba 1, Biblia imetuonesha kwa uthibitisho kwamba jina Yesu sio jina geni au sio jina la pekee ambalo Yesu Mwokozi peke yake alilimiliki. Naomba nisikilize kwa makini. Biblia imethibitisha tena na tena kwamba hili jina tunalojadili siku ya leo, jina Yesu, sio jina la pekee kwa Yesu tunayemwamini. Ni jina ambalo limeonekana kutumiwa na Wayahudi wengine. Tuanze na kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 6. Tutaangalia mistari miwili tu, vitabu viwili. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 6. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 6, Biblia inasema walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar Yesu. Kwa hiyo kuna matumizi ya jina Yesu na tena linaonekana kutumiwa kwa Myahudi. Wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo ambaye ni Myahudi, jina lake anaitwa Bar Yesu. Na kwa hiyo Biblia ina rekodi kwamba jina Yesu limetumiwa nje ya Yesu aliyetuokoa. Namba 2, Biblia inasema kitabu cha Wakolosai sura ya 4 mstari wa 11a. Wakolosai sura ya 4 mstari wa 11a. Biblia inasema na Yesu aitwaye Yusto awasalimu. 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 Wakolosai sura ya 4 mstari wa 11a. Wakolosai sura ya 4 mstari wa 11a. Na nani? Na nani? Yesu aitwaye Yusto. Kumbuka tunaangalia matumizi ya jina Yesu katika jamii ya Kiyahudi. Kabla tujaanza kujifunza maana na mantiki na nguvu ya jina Yesu, lazima tufahamu rekodi ya kihistoria katika jamii ya Kiyahudi. Narudia tena, jina Yesu sio la pekee au ambalo Yesu aliyetuokoa tu ndio anastahili kuitwa jina hilo. Katika jamii ya Kiyahudi jina hili limekuwa likitumika kwa Wayahudi wa kawaida. Kwa hiyo, kwa maneno mengine, jina Yesu sio jina maalum alilopewa au analostahili kutumiwa Mwokozi wetu tu. Katika jamii yake watu mbalimbali waliitwa jina nani? Yesu. Waliitwa jina nani? Yesu. Waliitwa jina nani? Yesu. Naomba njoo na mimi kwenye maelezo ya kuzingatia. Pamoja na kwamba jina hili Linatumika katika jamii ya Kiyahudi. Mimi na wewe tuliookoka, kwa kuheshimu kazi yake katika maisha yetu na katika ulimwengu huu, ni vizuri kulitenga jina la Yesu kwa ajili yake tu na lisitumiwe kuuita uzao wetu kwa namna yoyote ile. Kwa maneno mengine na kwa lugha nyepesi ninasema usizae mtoto ukamuita Yesu. Kwa nini? Kwa sababu ni namna ya kuheshimu kazi yake kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tunasema jina Yesu sisi tuliokoka tumeliacha, tumelitenga kwa ajili ya matumizi yake tu. Kwa nini? Tunaheshimu utumishi wake katika maisha yetu. Najua siku hizi kuna watu naona wako kwenye mpira wa miguu, kuna kijana anaitwa Yesu. Anacheza mpira wa miguu, alafu ukifika muda wa mwisho, labda akiwa anasubiria dakika ziishe, nimeumia sana. Anasema uongo huko, ana jina gani? Jina Yesu. Nimeumia, naomba muite wale wa kutengeneza miguu. Wa kutengeneza miguu nao wanachelewa. Nimeumia sana. Anabebwa kwenye machela, anatolewa kwenye machela, akifika nje, nimepona sasa hivi, naomba kuingia, niingie. Alafu amebeba jina gani? Yesu. Sijui kama anajua alichokibeba, maana kinamaanisha Mungu Mwokozi. Njoo na mimi sasa tuangalie maana ya jina Yesu. Maana ya jina Yesu. Katika Biblia, jina Yesu linaonekana katika Agano Jipya tu. Katika Biblia hii tunayoisoma, jina Yesu linaonekana katika Agano Jipya. Na jina hili Yesu ambalo linaonekana kuanzia kwenye sura ya kwanza kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Kwa mfano, ngoja nikuoneshe mfano wa namna linavyoonekana. Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema kitabu cha ukoo wa Yesu. Kwa hiyo jina hili ambalo tunaliangalia leo linaonekana katika Agano Jipya tu. Lakini jina hili Yesu ni sawa na jina Yoshua, au katika lugha yetu Joshua. Joshua ni jina ambalo tumeliona kwenye Agano la Kale. Huyu alikuwa ni kiongozi wa ngapi wa taifa la Israeli? Baada ya Musa akapokea nani? Joshua. Na kwa hiyo jina Joshua la Agano la Kale lina maana sawa na jina Yesu katika Agano Jipya. Kwa hiyo naomba uandike majina haya mawili. Andika jina Joshua, naomba uandike pia jina Jehoshua. Joshua kama inavyoandika kawaida, lakini andika pia Jehoshua. Jehoshua. Kwa hiyo jina Joshua na Jehoshua, hayo majina mawili. Kwenye mabano andika Kiebrania. Haya ni majina ya Kiebrania, ni majina ya lugha ya Kiebrania. Haya majina yanamaanisha Mungu Mwokozi wetu. Kwa hiyo jina Yesu katika Agano Jipya ni sawa na jina Joshua katika Agano la Kale. Na maana ya jina Yesu na jina Joshua na Jehoshua, maana yake Mungu Mwokozi wetu. Kwa hiyo kila mahali walipokuwa wanamuita Joshua, katika ufafanuzi mahususi walikuwa wanasema Mungu Mwokozi wetu. Kwa hiyo jina Yesu tunalolisoma katika Agano Jipya maana yake ni nini? Mungu Mwokozi wetu. Maana yake ni nini? Mungu Mwokozi wetu. Maana yake ni nini? Kwa hiyo kila mahali utakaposoma jina Yesu, ufafanuzi wake usisahau maana yake Mungu Mwokozi wangu au Mungu Mwokozi wetu. Jina Yesu maana yake nini? Mungu Mwokozi wetu. Jina Yesu maana yake nini? Mungu Mwokozi wetu. Hiyo ndio maana ya jina Yesu. Naomba uzingatie kwamba sio jina ambalo limetolewa kwa ubunifu wa fikra za kiakili, ni jina lililokuwa na maana ya Kusudi. Na maana ya jina Yesu ni Mungu Mwokozi wetu. Naomba sasa tuingie haraka sana katika unabii wa kuzaliwa kwa Yesu, kwa sababu kuna nabii mbili zinazotambulisha jina. Kwa hiyo kuna mantiki ya muhimu kuiangalia katika nabii hizi. Unabii wa kuzaliwa kwa Yesu ambaye ni nani? Mungu Mwokozi wetu. Unabii wa kuzaliwa kwa Yesu ambaye ni nani? Mungu Mwokozi wetu. Unabii wa kuzaliwa kwa Yesu, na hasa katika kitabu cha Isaya, unaelezea mambo matatu, naomba uyaandike kwa haraka. Mara nyingine usipojua maana, hauwezi kujua namna ya kuhusiana na mwenye jina. Yesu, maana ya jina lake ni mjumuiko wa kila kinachoweza kukuokoa. Na kwa hiyo Biblia inasema kila alitiaye jina la Bwana atafanya nini? Ataokolewa. Kwa hiyo jina hili Yesu ni muhimu sana kulifahamu, kwa sababu lina kila unachokihitaji kwa ajili ya wokovu wako. Wokovu ambao sio tu wa msamaha wa dhambi, lakini wokovu unaohusu kuepushwa na nyakati mbalimbali za hatari utakazokutana nazo kwenye maisha yako. Na kwa hiyo kuanzia leo nakusihi, kila nyakati utakayopitia ambayo kuna hali ya kutoelewa kitu, sema Bwana Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa sababu hili jina sio jina tu, maana yake ni kila ambacho mwanadamu anakihitaji kwa ajili ya wokovu wake. Kwa sababu jina linamaanisha nini? Mungu Mwokozi wetu. Haleluya. Kwa hiyo nabii hasa za kitabu cha Isaya zinaeleza mambo matatu kuhusu utambulisho wa Yesu. Namba 1. Kwanza zinaeleza namna alivyozaliwa, namna atakavyozaliwa. Unabii huu unaeleza namba 1, namna Yesu atakavyozaliwa. Namba 2, unabii unaeleza hali atakayokuwa nayo, hali atakayokuwa nayo wakati amezaliwa. Kumbuka tunajadili kuhusu Mungu Mwokozi wetu. Na kwa hiyo kama ni Mungu Mwokozi anayezaliwa, nabii lazima zina kitu cha kusema. Namba 1, namna alivyozaliwa. Kama huyu ni Mungu alizaliwaje? Namba 2, mazingira au hali aliyokuwa nayo wakati anazaliwa. Namba 3, majukumu atakayofanya kama Mwokozi. Kila unaposoma unabii wa Isaya sura ya 7 na sura ya 9, kuna mambo matatu unayaona kwa haraka. Namba 1, namna Yesu atakavyozaliwa, namna Mungu Mwokozi atakavyozaliwa. Namba 2, unaona hali atakayokuwa nayo, na hasa tutakuwa tukiangazia hali ya kimwili atakayokuwa nayo. Namba 3, majukumu atakayoyafanya kama Mwokozi. Na kwa hiyo hii inatupeleka kwanza kuangalia kitabu cha Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Njoo na mimi quickly there. Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Andika tu, nitakuwa nikikusomea. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya sura ya 7 mstari wa 14, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Nani atawapa ishara? Bwana. Nani atawapa ishara? Bwana. Unajua wakati huu Mungu ametoka kuzungumza na mmoja kati ya wafalme wa Israeli, akamwambia wewe toa ishara. Mfalme akasema kamwe sitatoa ishara. Kwa hiyo Mungu akasema mimi mwenyewe nitawapeni ishara. Kwa hiyo nani ametoa ishara? Bwana. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Ishara gani? Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto wa kiume, naye atamwita jina lake Imanueli. Atamwita jina lake nani? Ishara maana yake ni nini? Ishara maana yake mimi Mungu kuna jambo nimelisema.
Wokovu wa mwanadamu, na ishara ni uthibitisho kwamba kile nilichokisema ndiyo hiki mnachokiona. Naomba msikilize kwa umakini sana. Biblia inaposema Bwana mwenyewe atawapa ishara, maana yake Bwana Mungu mwenyewe atawapa uthibitisho. Mungu mwenyewe atafanya nini? Atawapa uthibitisho. Anasema uthibitisho nitakayoipa dunia kwamba nimezaliwa mimi ambaye ni Mwokozi. Biblia inasema kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, na ishara, tazama, bikira atachukua mimba na atazaa mtoto wa kiume, naye atamwita jina lake Emmanuel. Na kwa hiyo kuna mambo kadhaa tunayaona kwenye maelezo ya mstari huu. Jambo la kwanza, Biblia inasema hii mimba ataipata mwanamke ambaye ni wa aina gani? Ni bikira. Katika lugha ya leo, bikira maana yake mwanamume au mwanamke ambaye hajaingiliana na mwanadamu wa jinsia tofauti na yake kimwili. Namba 1. Namba 2, bikira ni mwanadamu yote wa kike au wa kiume ambaye akili yake iko katika hali ya usafi nje ya mambo ya ngono. Kwa hiyo kama unaangalia picha za ngono, wewe sio bikira. Tayari akili yako imeharibiwa, unayafahamu mambo ya siri ya wanandoa. Kwa hiyo vijana wanaopiga panda wanasema mimi Mungu naomba tu bikira huyo. Unajua unachoomba? Unaomba vurugu. Unaomba nidhamu ambayo inawezekana wewe hauna na uijui imehifadhiwa kwa ajili ya nini. Lakini mara kadhaa tunapenda wa kanisa lifahamu kwamba neno la Mungu linasema nasi tu mabikira katika Kristo. Kwa maneno mengine, maisha yetu yameanzishwa upya. Kwa hiyo akili zetu ziko clean kwa sababu tumesamehewa kwa damu ya Yesu. Sasa Mungu anatuita tu mabikira, maanake watu wasio na miingiliano na mambo ya mwilini, waliojitenga na mambo ya mwilini. Mazingira ya Yesu kuzaliwa, namna alivyozaliwa, alitakiwa kuzaliwa, Biblia inasema na nani? Na bikira atachukua mimba. Namba 2 inasema hali atakayokuwa nayo, atazaa mtoto wa aina gani? Wa kiume, sio wa kike, wa kiume. Mungu anasema hii ndio ishara, alo, hii ndio uthibitisho kwamba Mwokozi amezaliwa. Hii ndio uthibitisho, alo, kwamba nimekuja tayari duniani kuwasamehe. Namba 1, kuna bikira kati yetu atachukua mimba. Namba 2, atazaa mtoto wa kiume. Anasema mtoto huyu jina lake atamwita Emmanuel. Jina lake atamwita nani? Emmanuel. Kimbia haraka na mimi kwenye kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23. Natamani tuangalie ukamilifu wa unabii huu kwa sababu kuna jina jingine linajitokeza linaitwa Emmanuel, na kwa hiyo lazima tulifahamu kwa nini linatumika katika Kristo. Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Do you sing that song? Kwa hiyo lazima tujue kwa nini this word is there. Kwa hiyo Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23 ni uthibitisho wa unabii wa kitabu cha Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Biblia inasema tazama, bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Huu ni mstari wa ngapi? Wa 23. Na mstari huu umetanguliwa na mstari wa 20 na 21. Mstari wa 20 na 21 ni Yusufu anamwambia alo, usimwache Mariam mkeo, kwa sababu mimba aliyoibeba ni ya nini? Uwezesho wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Na kwa hiyo mchukue, kwa sababu atamzaa mtoto wa kiume, na wewe Yusufu, ninaomba utamwita mtoto huyu nani? Yesu. Baada ya mstari wa 20 na 21 na 22, mstari wa 23 mwandishi anasema ili kutimiza unabii uliosema kwenye kitabu cha Isaya kuhusu Yesu. Anasema tazama, bikira atachukua mimba naye atamzaa mwana, na watamwita jina lake Emmanuel. Alafu Biblia inatuambia kwa nini Emmanuel. Maana ya Emmanuel ni nini? Mungu pamoja nasi. Kimbia haraka na mimi kwenye kitabu cha Wakolosai. Wakolosai sura ya pili kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 9. Kitabu cha muhimu sana, Wakolosai sura ya pili kuanzia mstari wa 8 hadi wa 9. Wakolosai sura ya pili kuanzia mstari wa 8 hadi wa 9. Biblia inasema angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, Kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, na msikilize kwa makini hapa, wala si kwa jinsi ya Kristo, maana katika yeye Kristo unakaa ukamilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili. Sijui kama kuna watu wamesikia mstari wa 9 unavyosema, si kwa jinsi ya Kristo, maana katika yeye, yani Yesu Kristo, unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili. Ningekwambia kwa lugha nyepesi, huyu mtoto aliyezaliwa ni Mungu kamili. Maana katika yeye watu waliopata nafasi ya kumwona yeye wamepata nafasi ya kumwona Mungu katika utimilifu wake, katika ukamilifu wake. Anasema wala si ya Kristo, maana katika yeye unakaa utimilifu. Maana yake jinsi Mungu alivyo, lakini katika hali ya mwili ndivyo anavyoonekana katika Yesu. Ninahitaji ushahidi gani kwamba Yesu ni Mungu? Yesu ni Mungu aliyejifunua kwa ajili ya kazi ya wokovu. Hii ndio sababu ya kwa nini utaangalia baadaye kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 11. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 11. Tulikuwa tunaangalia somo hili Ijumaa wakati tunachambua kitabu cha Ufunuo. Na kwa hiyo Biblia inaposema ataitwa jina lake Emmanuel, mstari huu unafafanua kwamba Yesu atakapozaliwa atakuwa ni Mungu katika hali ya mwili anayekaa kati ya wanadamu. Emmanuel maana yake Mungu pamoja nasi. Na Biblia inasema katika Kristo ukamilifu wote wa Mungu unakaa katika hali ya mwili. Maana yake Yesu Kristo kukutana naye ni kukutana na Mungu mkamilifu aliyechagua kujionesha kimwili. Emmanuel maana yake Mungu aliyejifunua, na kwa hiyo anatembea kati ya wanadamu. Emmanuel maana yake Mungu aliyechagua asibaki rohoni, lakini ajifunue mwilini, wanadamu wamuone na kumwelewa. My God, hallelujah. Kwa unabii wa mstari huu Isaya 7:14 unaonesha namna Mungu Mwokozi wa wanadamu atakavyozaliwa. Nimesema atazaliwa na bikira. Inaonesha pia Mungu ataokoa wanadamu akiwa kati yao. Sasa nisikilize kwa makini. Unajua Mungu si mara ya kwanza kutokea kati ya wanadamu. Anasema nami nitakuwa kati yao, nami nitatembea kati yao. Lakini Biblia inaposema hivyo kwenye Agano la Kale, hatumuoni Mungu anakuja kutokea na kutembea. Tunamwona Mungu anatokea mara nyingine kama moto, anatokea mara nyingine kama wingu, anatokea kwa kila namna. Anasema nitakaa kati yao na nitatembea kati yao. Na kwa hiyo kwa namna mbalimbali katika Agano la Kale Mungu alionekana na kuwaokoa, lakini hakuwa kati yao kimwili. Ooh, my God. Mungu anapoitwa Emmanuel, maana yake mimi ni Mungu, niko kati ya wanadamu kwa jukumu la kuwaokoa, lakini sio kama nilivyookoa Waisraeli. Nilitumia mbinu na ishara na ajabu na miujiza na mambo ya kutisha, nao nitawaokoa nikiwa kati yao. Anaitwa Emmanuel. Hili jina linatumika kufafanua Mungu amechagua kutokea katika hali ya mwili kati ya wanadamu. Ndio maana anaitwa Emmanuel, amezaliwa aliye na ukamilifu wa Mungu. Ndio maana naomba msikilize kwa makini, Yesu ana sentensi zisizopingwa katika Biblia yenyewe na hata katika historia wakati tulionao. Kuna imani moja iliyo na nguvu sana duniani, na kuna vitu kadhaa wanavikubali, lakini wana mgogoro wa kukubali kwamba Yesu alienda msalabani. Unajua kazi ya msalaba ndio imepelekea kupatikana kwa damu, na kwa mujibu wa kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 24 na 25, Biblia inaonyesha kwamba Mungu amemchagua Yesu Kristo ili kwa njia ya damu yake wanadamu wanaoamini wapate kusamehewa dhambi.
Inakubali Yesu alizaliwa, inakubali mazingira ya kuzaliwa kwake, inakubali namna alivyofundisha, inakubali mafundisho, lakini inasema no, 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 alipokuwa anaenda msalabani huyu jamaa alimpa mwingine msalaba, kwa sababu msalaba unahusiana na kazi ya jina lenyewe, na kwa maneno mengine wameukataa wokovu. Mungu alichagua kuja katika mwili kwa jukumu la wokovu. Hii si mara ya kwanza aliokoa taifa la Israeli. Hii si mara ya kwanza alimuokoa mtu mmoja mmoja kwenye Agano la Kale, lakini mara hii anasema alo, mara hii nitakuwa Emmanuel, nitakuwa mimi Mungu, lakini katika hali ya mwili. Na kusikiliza baadhi ya madai, Yesu ana maneno kama nina uwezo wa kuutoa uhai wangu na kurudisha tena. Bwana asifiwe sana. Yesu ana madai kama mwana wa Adam amepewa amri ya kusamehe. Wakasema ni nani awezaye kusamehe kama sio Mungu tu? Hawaelewi. Ni Mungu aliyejifunua katika mwili, na kwa hiyo ana capacity ya kusamehe. Wanashangaa kwa nini anasamehe, kumbe amebeba sifa ya uwezo wa msamaha, kwa sababu yeye ni Mungu katika nini? Katika mwili. Yesu anageuka anawaambia, lipi ni rahisi kumwambia inuka uende zako? Lakini nani mjue kuanzia sasa mwana wa Adamu amepewa uwezo wa kusamehe, kwa sababu Yesu, unabii unasema ataitwa Emmanuel. Neno Emmanuel linafafanua kwamba atakapozaliwa mkimwona tu mjue ni Mungu aliamua kujionesha kwenu katika mwili kwa jukumu linaitwa nini? Wokovu. Haleluya, haleluya. Yesu ana madai ya kutisha. Ana maneno kama nani kati yenu anaweza kunihesabu kuwa mwenye dhambi? Hajathibitisha. Amekaa katika mwili, alikuwa na miaka 30 ya maandalizi ya utumishi, amekaa kwa miaka 3, watu wamemkorofisha, watu wamemkasirisha, lakini ana audacity, ana ujasiri wa ajabu sana. Anasema nani kati yenu awezaye kusema nimekosea? Nani asiyekosea isipokuwa Mungu tu? Biblia inasema alipouliza swali, kila mmoja akakaa kimya, kwa sababu hakuwepo mmoja aliyekuwa na ushahidi kwamba kuna wakati Yesu alikosea, na ni kwa sababu Yesu ni Mungu. Yesu ni nani? Kwa hiyo jina lake linamaanisha Mungu Mwokozi wetu, yaani Mungu aliyejifunua katika mwili ili kutuokoa. Ah, my God. Mungu aliyechagua kujionesha kati yetu. Watu wasituambie inawezekanaje Yesu kuwa Mungu na wakati huo kuwa mwanadamu. Kwa hiyo tutawauliza maswali mengi sana magumu. Maswali kama Mungu aliwezaje kumtokea Yakobo? Na Biblia inasema akashindana naye mpaka alfajiri. Na walipokuwa wakipigana, Biblia inasema nao umeshindana na Mungu. Mungu alikuwa wapi wakati huu? Usidhani mara ya kwanza Mungu anatokea katika mwili na anabaki katika roho. Si mara ya kwanza, lakini mara hii ni ya kwanza Mungu anakuja katika mwili kwa kazi ya kuokoa. Na kwa hiyo watu wakikuuliza Yesu ni nani, mwambie Yesu ni Mungu aliyechagua kujionyesha kwetu kwa jukumu la wokovu. Neno Mungu lisikuchanganye, linamaanisha yeyote asiyeumbwa. Biblia inasema kwamba nawe usimwache Mariamu kwa sababu mimba yake sio ya mbegu ya mwanadamu. Naomba sikilize kwa makini. Uumbaji wa sasa ni kwa njia ya uzao, na uzao uliofanyika kwa Kristo kwa mujibu wa Biblia haukuhusisha mbegu ya mwanadamu. Anasema ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Anamjia Mariamu. Mariamu anasema nawezaje kuyajua mambo haya? Mbona bado simjui mume? Kwa maneno mengine sijaingiliana na mtu kimwili. Nawezaje kupokea uzao? Akamwambia usiogope Mariamu, kwa sababu kitakachokuwepo kwenye tumbo ni kilichotokana na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu lazima awe na sifa inaitwa asiyeumbwa. Namba mbili, Mungu lazima awe na sifa la anayejitosheleza. Mnakumbuka kipindi Yesu anapanda na msalaba, alafu mama anamlilia. Yesu alisema nini? Nashukuru mnanililia, mnanifariji sana. Alisema Allah, jililieni ninyi na kuwalilia watoto wenu. Hahitaji faraja yoyote. Sifa ya Mungu lazima awe anajitosheleza. Sifa ya Mungu lazima aweze kudumisha uhai wake. Ana sifa zote. Biblia inasema wanafunzi wamekuja wakamsikia Yesu anawaambia, sasa ninyi mnanong'ona nong'ona nini kuhusu nani ni mkuu? Kila wakati Yesu alikuwa na uwezo wa kujua wanachojadili kabla Unanielewa? Okay. If this daughter understands, then hallelujah. Barikiwe sana Eliza. Sijafika hata nusu. We are still in the process. Hallelujah. Geukie jirani yako mwambie kaa darasani usiondoke. Mwambie una Jumapili moja tu kwa wiki. Kwa hiyo nimesema kwamba Mungu, unabii huu ulikuwa unaeleza tabia ya muhimu sana ambayo ni tabia ya Mungu kujifunua katika mwili, na amefanya hivi kwa sababu sasa anataka kuwaokoa anayekaa kati yao. Mara nyingine Biblia inasema Yesu Kristo alikuwa katika mwili naye akajaribiwa kama wote tunavyojaribiwa. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu anajaribiwa kama wote tunavyojaribiwa, anaweza kutusaidia. Na anasema mtazameni Kristo aliye asili ya imani mnayoifuata, aliye mwanzo na hitimisho la imani hii. Kwa nini? Kwa sababu kama aliishi kama mwanadamu, ni Mungu aliishi kama mwanadamu, maana yake ya kibinadamu yalimkuta. Kwa hiyo mfuatilieni mjue alifanya nini ili kuyashinda. Kwa tukimfuatilia tunamuona anafunga na kuomba mara kwa mara. Tukimfuatilia tunamuona anaenda kukesha mara kwa mara. Tukimfuatilia tunamuona anaenda kuhubiri mara kwa mara. Na kwa hiyo tunaifuata pattern ili tusaidie kushinda kama alivyoshinda. Haleluya. Njoo na mimi haraka kwenye unabii wa pili, kitabu cha Isaya, na tuangalie sasa sura ya 9 ambako tunajielekeza kwenye kazi za huyu za Mungu Mwokozi. Tunajielekeza kwenye kazi. Isaya sura ya 9 mstari wa 6 ni sehemu ya pili ya unabii inayojadili kwa upekee sana kuhusu utambulisho wa Yesu. Unajua Biblia inasema hivi kwenye mstari huu, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Alafu Biblia inaenda mbali inasema tumepewa mtoto wa aina gani? Anasema wa kiume, sio wa kike. Kuna maana katika hilo. Anasema na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Tayari tumeangalia unabii wa kwanza kitabu gani? Isaya sura ya 7 mstari wa ngapi? Wa 14. Na sasa tunaangalia Isaya sura ya 9 mstari wa ngapi? Wa 6. Na mstari huu unakoleza, sio tu unaeleza atakavyozaliwa, lakini unaenda mbali kueleza mambo atakayoyafanya katika wakati wake wa uhai. Angalia Biblia inasema, kwa maana kwa ajili yetu tumepewa mtoto wa kiume. Namba 1, mjadala wetu unaanza, Yesu amezaliwa wa kiume. Na lazima tujue ni kwa nini Yesu amezaliwa wa kiume. Alizaliwa wa kiume kwa sababu ya sifa za mwanaume aliyeumbwa na Mungu. Kuna kitu katika mwanaume ambacho Mungu alikitaka. Na kimsingi ningesema hivi, kuna kitu katika wanaume kinachoionyesha tabia ya Mungu kwa urahisi. Naomba uandike maneno yafuatayo. Kwa nini Yesu alizaliwa mwanaume? Namba 1, mwanaume ndiye mwanzo wa familia ya binadamu. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anafikiria kutengeneza jamii ya wanadamu, amemaliza jamii za wanyama na mimea, akafikiria kutengeneza jamii ya wanadamu, alianza na aina fulani ya jinsia. Na kwa hiyo mfano huo unatuambia mwanaume ni mwanzo wa familia yote ya binadamu. Na hii ndio sababu mwanaume amehifadhiwa mbegu ambazo zikitumika kwa usahihi zinapelekea kupatikana kwa ujauzito katika tumbo la mwanamke. Kwa hiyo mwanaume, Yesu anazaliwa wa kiume kwa sababu Yesu ni mwanzo wa familia mpya ya binadamu. Maana Biblia inasema naye ni Adamu wa pili. Kama kulivyokuwa na Adamu wa kwanza, Biblia inamuita Adamu wa mwisho au Adamu wa pili. Kama Adamu alivyohusika kuanzisha familia, Yesu Kristo lazima azaliwe mwanaume kwa sababu katika wanaume ndiyo kuna mwanzo wa familia ya binadamu. Na Yesu alikuja duniani kuanzisha mwanzo mpya wa familia ya binadamu, inaitwa nini? Kanisa. Watu wanaomfahamu Mungu, watu walio na ushirika na Mungu, na watu ambao wanaishi kumtumikia Mungu, inaitwa kanisa. Ilikuwa ni familia mpya kabisa ya binadamu. Sisi ndio wale watu hata kama umetukosea, tutatafuta namna ya kukujibu vizuri, hata kama tulitakiwa kukutukana kama ulivyotutukana. Ni kwa nini tumezaliwa upya? Hii ndio watu unakuta mtu amekasirisha, Lakini unatafuta lugha ya hekima. Ni familia mpya. Nani dunia hii aliye nje ya Kristo ambaye ukimwonea anatulia tu, anasema bana, hili jambo tuna uwezo wa kuliweka sawa. Mimi nafahamu kitu kinaitwa ungwana, lakini ungwana una kasi. Kuna mahali ungwana ukifika unafeli. Na kwa hiyo lazima mtu azaliwe kwenye familia mpya ya binadamu. Na Yesu alizaliwa mwanaume kwa sababu ni Adamu wa mwisho. Maana yake amekuja kwa kazi sio tu ya kuokoa, lakini kuanzisha aina nyingine ya wanadamu, namna wanavyofikiri, maneno walionayo, matendo walionayo na hisia zao zimedhibitiwa na upya wa uzima. Alizaliwa wa kiume kwa sababu namba 1, mwanaume ndio msingi wa familia ya binadamu. Namba 2, mwanaume ndio msingi wa ustawi wa jamii aliyopo. Full stop. Kila aina ya mabadiliko tunayoyatafuta yalianza na makosa yaliyofanywa na wanaume. Wote mnafahamu mfumo ambao umekuwepo katika eneo la kazi. Natumia mfano huu mmoja wapo. Historia inatuonyesha kwamba mifumo ya kazi haikumpa ruhusa mwanamke, na sababu pekee ya kwa nini hakupewa nafasi hiyo ni kwa sababu waliounda mfumo huu ni wanaume, na walikosea katika kile walichofanya. Walikosea katika kile walichofanya. Walikosea katika kile walichofanya. Walikosea katika kile walichofanya. Walitengeneza mfumo wa kazi ambao unazuia aina fulani ya jinsia, mfumo wa kazi unaotafsiri nani anaweza kazi hii, nani anaweza kuingia kwenye kikao hiki, nani ana uwezo wa kuwa mfalme, nani ana uwezo wa kuingia hapa. Mapinduzi ya vita ya pili ya dunia yalichofanya yameiua akili ya kipi kinafanywa na kipi hakifanywa na mwanamke. Na kwa hiyo mfumo huu wa kazi na uongozi ambao wanaume tuliutengeneza ili utufae sisi na kutuweka kwenye mamlaka, sasa umeharibika. Kila mwanaume kwenye dunia ya leo anayedhani kwamba kufanya kazi ni jukumu la mwanaume atapigwa na dunia, maana dunia imefunguka kumpokea mwanamke. Na kwa sababu hiyo kuna baadhi mko hapa mtaoa wanawake ambao hata iweje uchumi wako hauwezi kumzidi. Na ukiwa mwanaume usio na fahamu unasema kaa nyumbani, utasema usifanye kazi, mimi ndio mwanaume. Aufahamu dunia imefunguliwa kuakisi kilichoandikwa na Mungu mwenyewe. Biblia inasema Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, nasi tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, anasema wakatawale. Alafu 28 anasema akawabarikie mwanaume na mwanamke, akasema zaidi mkaongezeke, alafu mkatawale. Alikuwa anawaambia watu wawili, alikuwa anamwambia mwanaume utakuwa mbunifu, alikuwa anamwambia alo, alikuwa anasema ninyi ambao ni wanadamu mtahusika na usimamizi wa dunia hii. Na kwa sababu hiyo nje ya ndoa kila mwanaume na kila mwanamke ni sawa na ni tofauti. Ni tofauti katika namna tulivyo, akili zetu zinavyofanya kazi, hisia zetu zilivyo, lakini ni sawa katika kile tunachokistahili. Ninastahili fursa ya kazi, nastahili fursa ya elimu, na dada yangu anastahili, nastahili fursa ya kazi, na dada yangu anastahili. Ili mradi ana uwezo unaohitajika, ana muda wa kufanya na ana ujuzi unaohitajika. Hii kazi anatakiwa kuifanya, sio kwa sababu ni mwanaume au ni mwanamke. Kwa hiyo unasema nini kuhusu wanawake wanaoendesha mabasi? Kuna watu ukiingia kwenye mabasi ya mkoani ukapiga jicho ukaona ni dada, wanasema alipo Yesu. Mungu naomba neema yako, uwezo wako ni mkuu, uaminifu wako ni wa ajabu. Mkipita njiani mkaanza kupishana mabasi ya kasi kasi, unasikia mwanaume anamwambia, unaweza, niliwaambia mambo ya wanawake mnayaweza nini? Mwanaume akikosea anasema dereva endesha vizuri. Mwanamke akikosea, niliwaambia mambo ya wanawake. Nani amemweka pale? Amepimwa na vipimo vya hiyo kampuni, amethibitishwa kubeba uhai wa watu. Wewe mwanamke, akili yako ina shida, namna unavyotafsiri kuna tatizo. Mungu hakudhamiria kuwe na mgawanyiko. Nje ya ndoa wanadamu wako sawa, na kitu pekee kinawafanya wawe sawa ni kama wanaweza kuingia wanapotaka kuingia. Mwanamke anaendesha lori, anasema wewe mama, kazi ya kiume hizi. Mwanamke anabadilisha tairi, wewe dada, kazi ya kiume hizi. My God, kubadilisha tairi. Aya, wameleta mifumo ya kisasa, mnunulie baba, jeki inaniumiza, jeki ni nzito. Aha, mnunulie. Ipo ya kuweka tu, unabonyeza ti ti, kagari kanapanda juu, ti, kanashuka chini, ti. Sio lazima umwekee nyuma. Sasa nimekuwekea mavifaa, najifanya Tunatofautiana uwezo, lakini kama na uwezo unaostahili katika eneo fulani la kazi, wasimzuie mtu kwa sababu ni wa kike. Tanzania ilipigwa mara baada ya chama tawala, watu wakaibuka na maneno. Kuna watu wa ndani wanasema huyu mwanamke anaweza kuwa rais na kiongozi wa chama huyu. Wanazunguka kwa akili yao ina shida. Huyu mwanamke amekuwa kwenye siasa kuanzia mwaka gani? Na kama hana uwezo anatakiwa kuzungukwa na kina nani? Anazungukwa na wanaume wanaofahamu, wanaojua namna ya kuona kwa usahihi. Rais tunavyoona, si kwa sababu ni mwanamke. Amekuwa kwenye siasa nyuma ya miaka 2000, amejifunza mambo ya kutosha, amekuwa kwenye nafasi ya makamu wa rais. Maana yake waliamini rais asipokuwepo nchini kwa sababu yoyote, huyu mama atafanya nini? Lakini mara alipotakiwa kuwa on the top, amekuwa haiwezekani. Baadaye ikatoka taarifa fulani, watu wakaanza kuhoji mambo ya kutisha, lakini kwa sababu ya mtazamo wa nani anastahili nini katika ulimwengu wa kazi. Nani anastahili nini? Pastor Leonard, please let me see you. Nani anastahili nini katika ulimwengu wa kazi? Yesu nakushukuru. Yesu nakushukuru. Lakini ni muhimu kufahamu ustawi wa jamii lazima uanzishwe au wanaume wakubali uanzishwe. Kwa hiyo wanawake wakiwa na harakati za aina yoyote ya mageuzi katika jamii yao, lakini wanaume wa jamii husika wakikataa, hayo mapinduzi ni ngumu kutokea, ni magumu kutokea, ni magumu kutokea. Kwa hiyo Yesu anazaliwa wa kiume kwa sababu wanaume sio tu mwanzo wa familia ya binadamu, lakini ndio wanaoanzisha au wanaoruhusu mabadiliko yatokee. Na kwa hiyo ukiangalia nchi zote ambapo wanawake walikuwa wanazuiwa kupiga kura, aliyeidhinisha kura zipigwe walikuwa ni wanaume waliokuwa bungeni. My God. Na kwa hiyo ilikuwa ni lazima azaliwe mwanaume, kwa sababu katika wanaume kuna msingi wa familia ya binadamu na mapinduzi. Na Yesu analeta mapinduzi ya kiroho yanayoathiri maisha ya kimwili. Unabii wa sura ya 9 mstari wa 6, nilikuwa naelezea kipengele kidogo, imenibidi niende sana kwa sababu kipengele kinasema alizaliwa wa kiume na kuna sababu ya hiyo. Naomba uzingatie pia wanafunzi wa Yesu walipochaguliwa wa kiume haikuwa kwa bahati nasibu, ni kwa sababu walikuwa msingi wa familia ya binadamu. Namba 2, walikuwa msingi wa mabadiliko ya jamii. Na ndio maana baadaye tunaona Biblia inasema Luka mstari wa 8, na Yesu pamoja na wanafunzi wake na wanawake kadha wa kadha waliomhudumia kwa mali zao ABC. Wanawake walikuwepo, lakini alipokuwa anaanzisha taasisi mpya alihitaji kwanza kundi la wanaume. Namna mwanaume anavyofikiri, anafikiri kwa majibu. Mwanamke anafikiri hasa kwa maswali. Mwanaume anavyohisi maumivu yake yanachelewa kuonekana. Mwanaume ana uwezo zaidi ya kudhibiti hisia zake kuliko mwanamke. Na kwa hiyo nature aliyetakiwa kuanzisha hichi kitu alitakiwa kuwa aliye wa kiume. Ndio sababu ya Kristo na wanafunzi wake 12. Lakini mara baada ya hapo tunamwona Paulo anaandika, wasalimie Priscilla na Akila, wasalimieni watu hao, wasalimie wanawake walioshiriki nami katika Injili. Wanawake walishiriki, lakini baadaye walikuja kutoa mchango kwenye kile kilichoanzishwa na nani? Na wanaume. Wanaume wana nafasi yake ya pekee, na ni vizuri kuijua kwa elimu. Nadhani leo tumalizie hapa, najisikia itakuwa inakaribia kutosha. Nimalizie kwa kutamka maneno machache tu. Biblia inasema hivi, jambo la pili, atakuwa na uwezo wa serikali ya kifalme. Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto wa kiume, alafu ana uweza wa kifalme. Jambo la pili, andika, ana uweza wa serikali ya kifalme. Kwa maneno mengine, ana amri ya kufanya chochote anachojisikia kinachoendana na ufalme anaoongoza. Biblia inasema Yesu anaulizwa, wewe ni mfalme? Anasema ndio, mimi ni mfalme, lakini ufalme wangu si wa dunia hii. Kwa hiyo Yesu alikuja na uweza wa kifalme. Ndio maana mara ya kwanza tunaona sura ya pili, kitabu cha Mathayo sura ya pili mstari wa pili.
Wanakuja mamajusi kutoka mbali, wanasema tumekuja na tunaulizia wapi ambapo amezaliwa Yesu mfalme wa Wayahudi. Kwa Yesu alizaliwa, unabii unasema atakuwa na uwezo wa kifalme. Na namna alivyotumia uweza huu ulikuwa ni katika nguvu mbili. Number 1, katika hekima yake. Number 2, katika mamlaka. Walikuwa na uwezo wa kutoa pepo, ulikuwa ni uwezo wa kifalme. Nchi anayotokea ina uwezo wa kuamrisha mapepo, magonjwa na vurugu za shetani. Lakini zaidi ya mamlaka tuliyoiona katika watu kuponywa, watu kutoka kwenye dhiki zao, Yesu pia alionyesha nguvu hii kwa hekima yake. Hekima yake, neno lake lilibeba hekima yake. Kwa hiyo uweza wa serikali ya kifalme ulikuja katika hekima na ulikuja pia katika nguvu. Tunafahamu pia, tunajifunza kwenye kitabu cha Ufunuo kwamba Yesu Kristo atadhihirishwa katika dunia hii, naye atakuwa mkuu wa wafalme wote. Hapo ndio tunajadili kuhusu miaka 1000 ambapo Kristo atatawala katika dunia hii. Kwa hiyo Yesu atakapozaliwa, Biblia inasema atakuja na uwezo wa serikali ya kifalme, atakuwa na hekima na nguvu ya kutekeleza mambo yanayoendana na serikali anayoiongoza. Namba 2, mshauri wa ajabu. Biblia inasema Yesu atakuwa mshauri wa ajabu. Ushauri unahusiana na mwelekeo. Ushauri unahusiana na kumsaidia asiyeona aone. Ushauri unahusiana na kumsaidia mwanadamu kuona hatma. Kwa Biblia inasema atakuwa ni mshauri wa ajabu. Mshauri wa ajabu. Mshauri wa ajabu. Na kwa hiyo kila mtu anayetegemea hekima yake hatimaye anapata mashauri yake. Ndio maana tumemuona mtu kwenye Biblia anaitwa nani? Anaitwa Daudi, ambaye Biblia inasema naye amekuwa akimuulizia Bwana. Naye ameenda akimuuliza Bwana, akiuliza, je, Mungu twende? Alikuwa anayataka mashauri. Kwa Biblia inasema Yesu, huyo mtoto atakayezaliwa atakuwa ni mshauri wa ajabu. Biblia inasema wamekuwa katika wakati mgumu, wanafunzi wake anawaambia watu hawa wana njaa, tunawezaje kufanya? Yesu anasema wakalizeni, mwape chakula. Na baada ya hapo, kwa hekima yake anasema kuna mtoto aliye na chakula kileteni. Baba, nakushukuru kwa chakula hiki, wapeni. Ni mshauri wa ajabu, anajua nini cha kufanya ili kusuluhisha matatizo. Anakuja kwa Petro, anamkuta ameshindwa kupata samaki, anamwambia sikiliza, tweka tena mpaka kilindini, alafu vua samaki. Neno lake lilikuwa mwelekeo au mwangaza kwenye maisha ya mtu. Biblia inasema pia mtoto huyu akizaliwa atakuwa Mungu mwenye nguvu. My God. Atakuwa nani? Atakuwa Mungu mwenye nguvu. Ni mtoto gani? Watu wanaodai wanasoma kitabu cha Isaya, unajua tunakikubali kitabu cha Isaya. Soma Isaya sura ya 9 mstari wa 6, ambayo inasema mtoto atakayezaliwa atakuwa Mungu. Kwenye msomo. Watu wamepofushwa mioyo yao, hata yaliyoandikwa na kataa. Huyu mtoto akizaliwa, Biblia inasema atakuwa Mungu, maana yake asiyeumbwa, maana yake anayejitosheleza, maana yake anayedumisha uhai wake. Atakuwa na sifa kamili za Mungu. Biblia inasema anaitwa Mungu mwenye nguvu, na imethibitika. Watu wanakuja kumkamata. Biblia inasema naye alikuwa katika maeneo yao ambayo angeweza kukamatwa kirahisi, lakini haukuwa muda wake umefika, akatoka kati yao. Nao walikuwa wameenda kumtupa kwenye korongo, akapita kati yao. Alikuwa ni Mungu mwenye nguvu. Wanafiki mambo mengine marahisi, tukiwaeleza kwamba Mungu amejitokeza katika mwili kutuokoa, wanakataa. Inasikitisha. Mungu mwenye nguvu. Atakuwa ni mtoto wa kiume, lakini ataitwa Mungu mwenye nguvu. Let them read the scripture. Ataitwa nani? Mungu mwenye nguvu. Number 5, ataitwa Baba wa milele. Na tunajifunza kwenye masomo ya Ijumaa, neno baba ni sawa na neno pata. Neno pata. Neno pata ni neno la Kigiriki. Linamaanisha chanzo na ustawi wa mtu. Kwa Yesu anapoitwa Baba wa milele, yeye ni chanzo. Kuna kitu anakianzisha alafu anakistahimilisha. Neno hili Baba wa milele ndio utambulisho wake, anaitwa kichwa cha kanisa. Tutaangalia, maana tumeona mara kadhaa Biblia inamuita naye ndiye kichwa cha kanisa. Finally, kwa siku ya leo, Yesu anaitwa mfalme wa amani. Kwa maneno mengine, mfumo wake wa utawala, ili kujua kwamba Yesu anatawala maisha ya mtu au maisha ya nchi, ni kwa kuangalia hali ya amani ya watu husika. Biblia inasema aina yake ya utawala ni utawala wa amani. Maana nikija kanisani nikimwona mtu amepoteza furaha, amepoteza amani, ninajua shetani amekuweza. Kwa sababu utawala wa Kristo ni utawala wa amani. Bwana majeshi akubariki sana kwa kuwepo kwenye ibada ya leo. Tutaendelea na somo hili, nafikiri Jumapili ijayo tutamalizia section moja, maana ya jina Yesu. Na hapa tulikuwa tunaangalia unabii, namna ulivyo umemtambulisha kuwa ni Mungu pamoja nasi huyu Yesu ambaye ni Mungu Mwokozi.
Atakayetuokoa akiwa kati yetu. Na tumeangalia pia mstari unaoeleza kazi zake, mambo atakayoyafanya kati yetu. Na kwa hiyo baadaye tutaendelea na kuangalia vipengele vingine vilivyosalia katika utambulisho huu. Tutaangalia vitu kama namna Yesu mwenyewe anavyosema kuhusu jina lake ili tujue nguvu yake, na baadaye tutaangalia namna wanafunzi walivyolisema jina la Yesu na tutakuwa tunahitimisha. Namshukuru Mungu kwa neema na nafasi tuliyoipata leo. Wewe ambaye umejiunga nasi mtandaoni, Mungu akubariki kwa kuwepo kwenye ibada hii, na endelea kuchagua kuwa pamoja nasi. Kama utaweza, tuandikie unatuangalia kutokea wapi, na tunaendelea kuwaita watu kutoka kila mahali kumtolea Mungu kwa ajili ya huduma hii ya mtandaoni. Tunataka iwe bora zaidi na tunataka ifike maeneo mengi zaidi. Na kwa hiyo watu watoe fedha zao, wengine mnaweza mkatoa mali zenu au vifaa kama kamera na mifumo mingine ili kusaidia kazi ifanyike vizuri. Mungu awabariki wote ambao umekuja kwenye ibada hii. Chukua nafasi hii, simama.